Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba hivi ndivyo tulivyompata msichana mdogo ambaye alinaswa katika picha ya wafungwa kule Gaza. Wanasema ni vigumu kumwona katika umati wa wanaume, sura yake ni ndogo ambayo imejificha huko nyuma. Askari hao wamewaamuru watu hao kuvua nguo zao za ndani, hata baadhi ya wazee wanawatazama watu ambao wanawapiga picha, huenda ni wanajeshi wa Israeli. Picha hiyo inaonekana kuchapishwa kwanza katika akaunti ya Telegram ya mwandishi wa habari mwenye vyanzo katika jeshi la ulinzi la Israeli. Wanaume ambao wanaonekana wanyonge, wenye hofu na wamechoka. Msichana mdogo ambaye ameonekana katika picha pamoja na mtayarishaji wa vipindi vya BBC anaangalia pembeni, labda kitu kisichoonekana kwenye kamera kimevutia umakini wake, au labda hataki tu kuangalia askari wenye bunduki zao. Wanajeshi wamewaambia watu wakae hapo. Majengo ambayo yamelipuliwa na mabomu yanaonekana hadi kwa nyuma yao. Wanakaguliwa watu hao kutafuta silaha, nyaraka, ishara yoyote ya mahusiano pamoja na Hamasi. Kwa hivyo mara nyingi mateso pamoja na vita hivi hupatikana katika undani wa maisha ya mtu binafsi. Uwepo wa mtoto, usemi wake unapotazama kando, ni maelezo ambayo huzua maswali mengi. Kwanza, alikuwa ni nani? Nini kilimpata? Picha hiyo ilipigwa wiki moja tu iliyopita. Wiki moja ya mamia ya watu ambao wameuawa, wengi walijeruhiwa na maelfu kuhamishwa kutoka katika nyumba zao. Watoto walikufa kutokana na mashambulizi ya anga au kwa sababu hakukuwa na dawa ama wahudumu katika hospitali. Wanasema kwamba tukifanya kazi na kipindi cha BBC Arabic Gaza Today, tulianza kumtafuta mtoto huyo. Israeli hairuhusu BBC au vyombo vingine vya habari vya kimataifa kufika Gaza kuripoti kwa njia ya uhuru. Kwa hivyo basi, BBC inategemea mtandao ambao unaaminika wa waandishi wa habari wa kujitegemea. Wenzetu walizungumza na washirika wao ndani ya mashirika ya misaada kaskazini mwa Gaza, wakionyesha picha hiyo katika maeneo ambayo waliokimbia makazi yao walikuwa wamekimbilia. Ndani ya saa 48 jibu likarudi, ujumbe kwenye simu ukisema hivi: tumempata. Anaitwa Julia Abu Warda mwenye umri wa miaka 3 tu. Anakusema kwamba alikuwa hai. Mwanahabari wetu alipofika katika familia katika kijiji cha Gaza ambapo wengi kutoka katika Jabalia wamekimbilia, Julia alikuwa na baba yake, babu pamoja na mama yake. Alikuwa akitazama katuni na huku akiimba, vigumu kusikia kwa sababu ya mlio ya kutisha ya ndege zisizo na rubani za Israeli zikiwa zikizunguka katika maeneo yao. Julia hakuwa amejeruhiwa kimwili, akiwa amevalia fulana pamoja na suruali ya jinzi na mwenye nywele zake nzuri zikiwa zimeshikiliwa na kipini cha maua cha bluu angalau, lakini usemi wake ulikuwa ni wa kuhofia. Kisha Muhammad akaanza kusimulia hadithi nyuma ya picha ambayo imesambaa. Anasema familia hiyo ilihamishwa mara 5 katika siku 21 zilizopita. Kila wakati walikuwa wakikimbia kutokana na mashambulizi ya anga pamoja na milio ya risasi. Siku ambayo picha hiyo ilipigwa, walisikia ndege isiyo na rubani ya Israeli ikitangaza onyo la kuhama. Hii ilikuwa katika wilaya ya Al-Kalfa ambapo IDF ilikuwa ikisonga mbele dhidi ya Hamasi. Kulikuwa na makombora ambayo yalilipuliwa hapa na pale. Tulikwenda katikati ya kambi ya wakimbizi wa Jabalia kwenye barabara ya kituo cha ukaguzi. Familia hiyo ilibeba nguo zao, makopo ya vyakula vilivyowekwa katika madebe ya bati pamoja na vitu vichache vya kibinafsi. Mwanzoni kila mtu alikuwa pamoja, baba ya Julia, mama yake Amai, kaka yake Hamza wenye umri wa miezi 15 tu, babu, wajomba wawili pamoja na binamu. Lakini katika machafuko hayo Mohamed pamoja na Julia walitenganishwa na wengine.
Nilitengana na mama yake kutokana na wingi wa watu na vitu vyote tulivyokuwa navyo tumevibeba. Aliweza kuondoka na mimi nilibaki mahali pamoja, Mohamed alisema. Baba pamoja na binti hatimaye waliendelea na mtiririko wa watu ambao walikuwa wakitoka nje. Mitaa ilijaa taswira ya kifo. Tuliona uharibifu wa miili imetawanyika ardhini. Mohamed alisema kwamba hakukuwa na jinsi ya kumzuia Julia kuona baadhi ya uharibifu wa wafu. Baada pia ya zaidi ya mwaka mmoja wa vita, watoto wamezoea kuona wale ambao wamekufa kikatili. Kundi hilo anasema lilifika katika kituo cha ukaguzi wa Israeli. Kulikuwa na askari wenye vifaru pamoja na askari ambao walikuwa chini, wakawasogelea watu na kuanza kufyatua risasi juu ya vichwa vyao. Watu walikuwa wakisukumana wakati wa ufyatuliaji wa risasi. Wanaume hao waliamriwa kuvua nguo zao za ndani. Huu ni utaratibu wa kawaida wakati IDF ilipotafuta silaha zilizofichwa au walipuaji wa kujitoa muhanga. Mohamed anasema kwamba walizuiliwa katika kizuizi hicho kwa saa 6 hadi 7 hivi. Wanasema katika picha Julia alionekana ni mtulivu, lakini baba yake alikumbuka huzuni yake baadaye. Alianza kupiga kelele na kuniambia kuwa anamtaka mama yake. Familia iliunganishwa tena. Waliohamishwa wamejaa katika maeneo madogo. Mafungamano ya kifamilia yameboreshwa. Wanasema habari usafiri haraka katika jiji la Gaza wakati jamaa anawasili kutoka Jabalia. Julia alifarijiwa na watu ambao walimpenda. Kulikuwa na maperemende pamoja na vibanzi vitamu vitamu ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa vizuri. Kisha Muhamedi akafichua kwa mwenzetu kiwewe kikubwa alichokipata Julia kabla siku hiyo ya kukimbia kutoka Jabalia hadi Gaza City. Alikuwa na binamu aliyempenda zaidi, jina lake lilikuwa ni Hahaya na alikuwa na umri wa miaka 7 tu. Walikuwa wakicheza pamoja mitaani. Takriban wiki 2 zilizopita, Yahaya alikuwa mtaani wakati wa Israeli walipoanzisha mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani. Mtoto huyo aliuawa. Maisha yalikuwa ni ya kawaida, angekimbia na kucheza, alisema, lakini sasa wakati wowote kunapotokea makombora yeye huelekea na kusema ndege tukiwa tumenaswa. Anatazama juu na kuelekeza ndege isiyo na rubani ambayo inaruka juu yetu. Kulingana na UNICEF, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto, wanasema watoto takriban 14,000 wameripotiwa kuuawa katika vita hivyo. Kila siku watoto wanalipia gharama ya vita ambavyo hawakuvianzisha, alisema msemaji wa UNICEF. Watoto wengi ambao wamekutana nao wamefiwa na wapendwa wao katika hali mbaya sana. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa karibia watoto wote katika ukanda wa Gaza, karibu milioni 1, wanahitaji msaada wa afya ya akili. Ni vigumu kumwita mtoto kama Julia kuwa mwenye bahati unapofikiria kile ambacho amekiona na kupoteza na wapi amenaswa. Nani anajua nini kitarudi katika ndoto na kumbukumbu katika siku zijazo. Kufikia sasa anajua kuwa maisha yanaweza kuisha ghafla na kwa njia mbaya sana. Bahati yake nzuri iko katika familia ambayo itafanya chochote kinachowezekana kibinadamu mbele ya mashambulio ya anga, mapigano ya bunduki, njaa pamoja na magonjwa. Hiyo ndo hali ambayo inaendelea kule Gaza. Watoto wanahangaika, familia zinateseka. Hayo yote kutokana na vita ambavyo vilianzishwa na Hamasi na hatimaye Israeli kuanza mashambulizi makali na kuivamia Gaza na kufanya mauaji mabaya ambayo hayaelezeki.